Jeremiah John Malamka ni miongoni mwa wabunifu waliosaidiwa na serikali kupitia COSTECH.
Mimi ni mbunifu wa mfumo wa usimamizi wa foleni mahospitalini.
Jeremiah John Malamka ni kijana mwenye umri wa miaka 31. Baba yake alifariki akiwa na umri wa mwaka mmoja. Wakati huo mama yake akiwa ni mgonjwa na hakuweza kumhudumia. Akachukuliwa na mama yake mkubwa akiwa na miaka 6 na kwenda kumwanzisha katika shule ya msingi Nyumbu iliyoko Kibaha. Alipomaliza elimu ya sekondari akaenda kusoma diploma na degree katika chuo cha sayansi na teknolojia mkoani Mbeya. Akiwa mwaka wa mwisho chuoni, Jeremiah alipata homa iliyompelekea kwenda hospitali na ndipo alipopata wazo la kubuni mfumo wa kuzuia foleni hospitalini.
COSTECH walitoa matangazo wakitafuta bunifu, mashindano ya bunifu bora kitaifa yaliyofanyika Dodoma, nami nikafanikiwa kushiriki na kuwa ni moja ya bunifu bora kitaifa mwaka huo.
Baada ya kumaliza chuo, akaanza kuandika barua ya kuomba kufunga mfumo kwenye hospitali mbalimbali. Profesa Janabi ndio wa kwanza kulielewa wazo na kuruhusu lianze kwa majaribio katika taasisi ya moyo ya Jakaya Kikwete, na baadaye majaribio yaliendelea katika hospitali ya taifa ya Muhimbili, Temeke pamoja na Mbagala Rangi Tatu.
Huu mfumo ni mfumo mzuri ambao umetusaidia sana kwa habari ya foleni kwa wagonjwa. Huu mfumo unaita wagonjwa kulingana na mgonjwa alivyowahi kufika hospitalini ndivyo anavyowahi kuondoka. Kwa hiyo unatusaidia kupanga wagonjwa kwa namba. Na kabla ya mfumo huu kuwepo kulikuwa na shida, kwa sababu kulikuwa na kugombania kuingia kwa daktari, nani aliyewahi, nani aliyechelewa, ilikuwa haieleweki.
Mwananyamala ni moja ya hospitali ambayo bado wanatumia mfumo wa zamani.
Mfumo rasmi wa usimamizi wa foleni utatusaidia katika kuhakikisha mtiririko wa kliniki zetu unaenda kwa wakati.
Uhitaji wa mfumo wa kuzuia foleni hospitalini ni mkubwa sana, lakini Jeremiah amekwama kwenye swala la mtaji, akalazimika kurudi serikalini kupitia COSTECH. Anakutana na mkurugenzi mkuu.
Bwana Jeremiah, sasa hili ombi lako ni hitaji kwa wabunifu wengi sana na tunalichukua kulifikisha kwa viongozi wetu.
Mama ni msikivu, amesikia kilio chenu na ametekeleza.
COSTECH, Tume ya Taifa ya Sayansi na Teknolojia, COSTECH, Sayansi, Teknolojia na Ubunifu, COSTECH, kwa maendeleo ya taifa. COSTECH, COSTECH ni Tume ya Taifa ya Sayansi na Teknolojia, ni mshauri mkuu wa